Tuko hapa katika uwanja wa KMC Complex. Kubwa zaidi tunazungumza na wachezaji na hapa niko na Musa, mchezaji wa KMC. Tunataka kufahamu kwa upande wake maandalizi yao kwanza kuelekea mchezo wa Young Africans ambao ni mchezo ambao una attention kubwa zaidi. Mambo vipi Musa?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Maandalizi yenu kama timu ya KMC, tukizungumza kama wachezaji kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans tarehe 14, Yanga ambao ukitazama wametoka kudondosha alama mbili, watakuwa wanazihitaji sana hizi alama tatu. Kwa upande wenu utakuwa ni mchezo wa aina gani kama wachezaji?
Ya, kwetu sisi kwanza utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na Yanga, timu ambayo ni timu kubwa, kila mtu analijua na utakuwa mchezo mkubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa na wana timu nzuri na wana wachezaji wazuri wenye quality. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kushirikiana na benchi yetu la ufundi tumejiandaa vizuri kukabiliana na mchezo huu.
Kunakuwa kuna maandalizi ya tofauti mkiwa mnakutana na Simba na Yanga pamoja na maandalizi ambayo mnakutana na timu za madaraja kati, kunakuwa kuna utofauti wowote?
Yeah, utofauti upo kwa sababu unavyoenda kukutana na timu hizi tatu kubwa, Simba, Yanga, Azamu, huwa ni michezo mikubwa na ni michezo ambayo inatazamwa na watu wengi. Sio tu hapa uwanjani, hata nje ya uwanja watu wanaitazama kama michezo mikubwa. Kwa hiyo unapoenda kukutana na timu kama zile, mchezaji kama mchezaji unakuwa umejiandaa kisaikolojia kwa sababu ya mchezo ule unakuwa ni mchezo mkubwa.
Mmetoka kushinda mchezo dhidi ya Singida Black Stars ambao sio timu ya kubeza, ni timu bora pia kwenye ligi msimu huu. Ushindi huo unawapa morali kiasi gani kuelekea mechi ya Yanga?
Ya, kwetu sisi inatupa motivation kwenda kucheza mchezo unaokuja. Unaposhinda mchezo mmoja kuelekea mchezo mwingine ambao ni mgumu zaidi, unakupa hali fulani ya kuweza kujiamini ile kwenda kucheza mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri, naamini itatumotivate kuelekea katika mchezo unaofuata.
Nini hasa kama wachezaji huwa mnazungumza ili kuhakikisha kwamba mnapeana nguvu kuelekea michezo hasa hii mikubwa?
Kikubwa ni hamasa na kufuata kila ambacho tunaelekezwa na benchi letu la ufundi. Hicho ndo kitu kikubwa kwa sisi wachezaji.
Kabisa. Kuna malengo ya timu lakini pia kuna malengo ya mchezaji. Kama kwa sasa hivi msimu huu KMC kama timu mna malengo gani?
Malengo yetu makubwa ni kuwa kwenye top 4. Hayo ndo malengo makubwa ya timu. Na tunapambana kuhakikisha timu inamaliza katika nafasi za 4 za juu.
Unaonaje ushindani wa sasa hivi kwenye ligi? Mmeshinda mechi moja alama tatu dhidi ya Singida, lakini mmetoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5.
Ligi ni ngumu. Misimu miwili mitatu nyuma ligi imekuwa na upinzani mkubwa sana kwa sababu ya udhamini mkubwa ambao unaendelea kudhaminiwa katika ligi yetu. Kwa kikubwa ni kuendelea kupambana kwa sababu ligi sio rahisi na sio nyepesi. Inatupaswa sisi wachezaji kuendelea kupush kufikia malengo ya timu na malengo ya mchezaji binafsi.
Kama mchezaji una malengo gani hasa kwenye hii career yako ya mpira?
Malengo yangu ni kucheza professional. Hayo ndo malengo yangu makubwa kama mchezaji.
Kati ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo unatamani siku moja uweze kuichezea?
Timu yoyote ambayo itakuwa inanihitaji mimi nitafanya nao kazi. Mimi kama mchezaji.
Unajiona wapi kwa hatua ambayo uko sasa hivi kama mchezaji, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kila mchezaji anatamani kushinda makombe na ukiangalia kwa kiasi kikubwa timu za madaraja ya kati ni ngumu, zimekuwa ngumu sana hasa kwenye ligi kuweza kuchukua ubingwa. Unajiona wapi hasa kwa hapa ulipo na unakoelekea kama mchezaji?
Kwangu mimi kwa hapa nilipo niseme ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sehemu niliyotoka mpaka leo niko hapa ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia bado naomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kunisaidia nifikie malengo yangu ambayo mimi kama mchezaji nimejiwekea.
Asante. Mambo vipi Shemvuni?
Safi.
Uko vizuri kabisa?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Yes, napenda kwanza kwa mara ya kwanza kabisa kufahamu eneo lako ambalo unachezea la center back. Kuna upinzani kiasi gani hasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Katika eneo langu nalocheza lina upinzani kwa sababu mabeki wengi wanaocheza wana utulivu, wana akili, wanajua kukaba. Mpira sasa hivi umebadilika, wanajua kuanzisha mashambulizi, maana mashambulizi yanaanzia nyuma kutokana na modern ya football ya sasa hivi. Kwa hiyo mabeki wote wako vizuri na makocha nao wanakochi vizuri, kwa hiyo eneo la kati liko vizuri kwa ujumla.
Sawa, tuizungumzie ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeona mmeshinda mechi dhidi ya Singida Black Stars. Mlikuwa nafasi ya 11, mmetoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5. Hii inaonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa kwenye ligi ama ni nini hasa mechi moja Alama tatu zimewatoa nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5.
Nadhani kubwa ni kupambana tu, ni kupambana kuhakikisha kwamba kama wachezaji tunafuata maelekezo ambayo tunapewa na walimu wetu. Tunakuwa pamoja pia, maana upendo, umoja ndio unafanya kwamba napata matokeo. Kwa hiyo tunajitahidi kufuata yale maelekezo yote ambayo tunapewa na walimu wetu, tunapambana, tunapata matokeo.
Sawa. Kituo kinachofuata mara baada ya kutoka kushinda mbele ya Singida Black Stars ni dhidi ya Young Africans. Kama wachezaji, kuna utofauti gani wa maandalizi katika mechi za madaraja ya kati, timu za madaraja ya kati pamoja na hizi timu kubwa ambazo zinatajwa zina madaraja ya juu kama Simba na Yanga? Utofauti wa maandalizi unakuwepo ama kunakuwa na utofauti gani?
Sisi kama KMC kiujumla tunajiandaa kwa ajili ya michezo yote ya ligi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tupo vizuri. Yanga ni timu kubwa, lakini kwamba sisi kama KMC tutaiheshimu, tutakuingia kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tuna hakika tunakaribisha washabiki wetu, wapenzi waje waone mpira mzuri ambao utachezwa, na kwa uwezo wa Mungu katika kupambana kwetu tutaibuka na ushindi inshallah.
Ukiangalia Young Africans wametoka kudondosha alama 2 mbele ya JKT Tanzania. Unahisi timu kama Yanga ambayo imetoka kudondosha alama 2 itakuja na ushindani mkubwa tofauti na ambavyo kama ingekuwa imeondoka na alama 3?
Nadhani hiyo itakuwa ni juu ya kwa wao sasa, lakini sisi kikubwa tuangalia sisi ya kwetu sisi. Sisi tutajiandaa sisi kama sisi, wao watakavyokuja watakuja wao kama wao. Kwa hiyo sisi kama KMC tuko vizuri. Tuko vizuri kwa maana kwamba mwalimu ametuweka vizuri kiakili. Tunajua kwamba tumeshinda mechi iliyopita, lakini hata kama tumeshinda bado kuna mapungufu ambayo tumeonyesha, yashafanywa kazi, tuongeze nguvu tuweze kushinda.
Tukizungumzia ushindi wenu ambao mliupata dhidi ya Singida Black Stars, unachagiza kiasi gani kuelekea mechi dhidi ya Yanga?
Umechagiza kwa sababu yani table pale ilivyokuwa ilikuwa sio nzuri kabisa. Ilikuwa ni lazima yani kwa uwezo wa Mungu ilikuwa tushinde. Maana tusingeshinda ingetuweka katika pressure kubwa sana. Sababu watu pointi ziko karibu karibu sana. Kwa hiyo kama ziko karibu, maana ukiluzi mchezo mmoja tu unashuka chini kabisa. Kwa hiyo tumejitahidi tulivyoshinda, inamaanisha morale sasa hivi iko juu. Kama iko juu tunajitahidi kwamba tuweze ku maintain.
Ukiwa wewe ni mchezaji wa KMC, kuna kama mchezaji unatamani kufikia malengo gani hasa ukiwa kwenye timu yako, malengo ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyafikia kama mchezaji?
Nadhani malengo makubwa ni kutoka hapa nilipo kwenda juu zaidi. Hayo ndio malengo makubwa, kuwa top zaidi, yani kwamba lazima nijitume, niwe makini kwa kila ambacho nakifanya, niwe na nidhamu, nijitunze mimi mwenyewe, basi malengo yanaweza kufikiwa tu inshallah.
Timu gani hapa kubwa ambayo unatamani kuichezea siku moja?
Hayo yote ambayo itakuwepo mbele inshallah.
Ila unawishi kwenda kuchezea kwenye hizo timu za madaraja ya juu?
Kwa sasa hivi mpaka kwamba nimalize mkataba wangu ndo nitajua, lakini kwa sasa hivi ni KMC tu kwanza.
Sawa.
Yeah.
Asante.